Aua mkewe kinyama akidai penzi. Vilio na simanzi vimetawala katika kitongoji cha Kwihuri kilichopo kijiji cha Buturu, kata ya Butiama, wilaya ya Butiama, mkoani Mara, baada ya mkazi mmoja wa kitongoji hicho Amosi Joseph Wagunya mwenye umri wa miaka 37 kumuua kinyama mkewe Esther Masunga mwenye umri wa miaka 33 kwa kumpondaponda kichwani kwa kutumia pondeo la mihogo kisha kujiua kwa kunywa sumu. Aidha, chanzo cha mauaji hayo kimeelezwa kuwa ni wivu wa kimapenzi baina yao ambao ulisababisha mgogoro ndani ya ndoa yao uliodumu zaidi ya miaka 2. Akizungumzia tukio hilo la kikatili lililojiri muda wa saa 3 asubuhi Septemba 10 mwaka huu nyumbani kwa wanandoa hao, afisa mtendaji wa kijiji cha Buturu Joseph Maregesi amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi. Aidha, mtendaji huyo ameongeza kwa kusema kuwa Wagunya alikuwa akilalamika kuwa mara kadhaa amemkuta mkewe na wanaume wengine, kitendo ambacho kilisababisha mkewe kumnyima unyumba kwa zaidi ya miaka 2. Mtendaji huyo akaendelea kwa kusema kuwa walimuoji mtoto wa marehemu ambaye ni miongoni mwa watoto watano walioachwa yatima na kufafanua kwamba baada ya mama yao kuingia ndani, baba yao alitoka shambani na kumshika mama yao kisha akachukua pondeo la mihogo na kuanza kumpondaponda nalo kichwani. Aidha, kwa upande wake kamanda wa polisi mkoani Mara, mratibu msaidizi wa polisi Daniel Shila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwaonya wananchi kuacha kuua au kujiua kwa kisingizio cha wivu wa kimapenzi na kuongeza kuwa aina ya matukio kama hayo wanaoathirika zaidi ni wale watoto wanaokuwa wameachwa. Naye balozi wa shina namba 3 katika kitongoji hicho cha Kwihuri, Idi Juma, ambaye pia ni mwanafamilia katika familia hiyo, amesema siku ya tukio Wagunya alimuita aende nyumbani kwake na baada ya kuonana naye alimtaka aorodheshe vitu vyake vyote alivyokuwa amevitunza kwa majirani, yakiwemo mabati na mbao, na baada ya kuandika vitu hivyo alimtaka balozi huyo aende na daftari hilo nyumbani kwake akalitunze, na nukuu, "Baada ya kurejea kwangu ilipotimu muda wa saa 3 asubuhi nilipata taarifa za tukio hilo la mauaji. Kwa kweli niliumia sana." Lakini kwa upande wake mama mzazi wa marehemu Wagunya, Anastasia Wagunya, ameeleza kwamba kutokana na mgogoro huo na majibu mabaya ya mwanamke huyo, Wagunya alichukua hatua kadhaa za kutaka suluhu bila mafanikio. Aidha, mama huyo akaendelea kwa kuomba wasamaria wema wamsaidie fedha za kujikimu kutokana na mahitaji ya watoto hao watano walioachwa na wazazi wao baada ya kutokea mauaji hayo. Kama umeguswa na mkasa uliotokea katika familia hii na namna ya kuwachangia watoto hawa, basi unaweza kuwatafuta kwa chochote kupitia nambari 0769668530. Imeandaliwa na Gregory Nyankaira. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.